Ye baba, naitwa Uncle G, nyuma ya kamera yuko Mwafrika. Na hapa tuko mazingira fulani hivi, utayajua tu. Kwa nyuma ukiangalia kama ziwa hivyo, lakini sio ziwa. Ukisikia mto Ruvubu, basi hili ni eneo la mto Ruvubu. Mbele kidogo tu hapa kuna daraja ambalo linagawanya kata ya Kabanga na kata ya Mbuba. Na hapa niliposimama ni kata ya Mbuba. Lakini kuna mwanangu ambaye anapiga majukumu ya kiume kuhakikisha mambo ya nyumbani na majukumu mengine ya kiume yanatimilizwa. Sasa mimi naenda kupiga naye story mbili tatu, aweze kujitambulisha, tujue majina yake, lakini tutajua mengi sana kutoka kwake. Brother, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Niyonzima Wycliffe.
Niyonzima Wycliffe. Wewe ni mkazi wa wapi?
Mkazi wa hapa hapa Kumwendo.
Hapa Kumwendo. Hivi Kumwendo ni kijiji, ni kitongoji au?
Kumwendo ni kijiji, kitongoji ni Kasiga.
Okay. Na upande wa pili huku?
Kigarama.
Kigarama ni kijiji. Okay.
Da kitongoji na chenyewe vile vile.
Ni kitongoji ambacho kipo Kumwendo.
Kumwendo.
Okay. Tumekukuta hapa. Naona umeshikilia udongo. Unajua kuna mtu yuko Dar es Salaam, kuna mtu yuko labda Marekani na sehemu nyingine, hajawahi kuona vitu kama hivi. Nini unafanya?
Hapa nafyatua tofali.
Tofali gani?
Hizi hapa za ndogo za udongo, mfinyanzi. Hapa nafyatua hizi tofali. Hapa labda natengeneza mfano kama mfumo wa pesa kadhaa itakayopatikana kwenye majukumu yangu labda ya familia.
Na hapa sasa nikiziangalia hizi zina rangi kama vile umeweka simenti. Ndio asili yake au umechanganya na simenti?
Hapana, ndo asili yake ya udongo.
Na baada ya hapo zinajengewa zikiwa hivi hivi au kuna hatua nyingine ambayo utaifanya?
Hatua nyingine inafanyika ni ya kuchoma tofali, maana tunatafuta kuni tunachoma. Kwa ndio tofali zinakuwa imara.
Ambapo zinabadilika rangi.
Zinabadilika rangi.
Okay. Na pengine labda una muda gani ukiwa unafanya biashara hii?
Hii biashara nadhani ndio nimeanza tu hapa.
Yaani mwaka huu.
Mwaka huu ndio nimeanza.
Na biashara hii inawezaje kukuendeshea ni majukumu ya kifamilia?
Inategemeana na nguvu ninayoitumia. Inawezekana mfano kama leo mvua inaweza kanyesha hii kazi nikaisitisha hadi jua litakapotoka tena.
Nitaka nikuulize hilo. Kuna wanasema kwamba tofali za namna hii kipindi cha mvua huwa zinaadimika na zinakuwa na bei kubwa. Unapokuwa unafyatua kama hivi, mvua ikanyesha na bado hujazichoma, inakuwaje au mnafanyaje kujiepusha na madhara yanaweza kutokana na mvua?
Yaani kwa hapo sasa ndio unaacha hiyo kazi unaenda nyumbani kulima. Unafanya kazi nyingine kwa sababu ya mvua. Au mfano kama mafuriko yanavyokuja hizi kazi huwa pale zinafanyaje? Zinaisha kabisa hadi kiangazi.
Na kwa mfano sasa hapa leo mvua ikanyesha, hizi tofali ambazo umeshazifyatua na hazijakauka unazifanyaje?
Yaani naziacha hivi hivi, mimi naenda tu kazi, naenda nyumbani.
Hasara zaidi.
Sana.
Na pengine sasa katika nyinyi ambao mnafanya biashara katika eneo hili, biashara hii ya matofali, mpo katika mpango wa serikali au mnafanya tu wenyewe?
Hapana, hapa kuna mpango wa serikali. Kwa sababu kuna matajiri unakuta wanalipia halmashauri ya kijiji vile vile na wilaya.
Alafu nyie sasa mnakubaliana na hao ambao wana leseni zao za kufyatua.
Sisi ndio wafanyakazi wao.
Okay. Kwa maana hiyo kwamba wewe hapa unafyatua tofali za mtu mwingine
Za mtu mwingine. Penyewe maana sija kuwa nyingi ndio wataonekana kuja kununua. Hapo ndio tunatokana nayo.
na yeye anakulipa kwa tofali moja au mnakubaliana baada ya mzigo kukamilika?
Yaani unahesabu tofali zile ambazo zofyatua ndio nakupa. Kwa kama tofali 2000 anakupa shilingi 10,000 na
Kwa tofali 2000 ndio
10,000.
ambazo unaweza kufyatua kwa
2000 unaweza kupata hata siku 4 au siku 5 kutokana na mazingira
maana yake hapo ukiwa peke yako.
ukiwa peke yako.
Bana, kumbe kazi ni ngumu kidogo.
Ni kazi ngumu kweli.
Pengine sasa changamoto zipi ambazo unakutana nazo unapokuwa unafanya hii kazi?
Changamoto tu ni kujiajiri. Sasa unaweza kufanyaje? Unajiajiri tu, unapiga kazi, unaambia bosi, unapotea pesa. Sasa kama labda mwanafunzi unahitaji daftari au mavazi ya shule, unapaka hivyo sasa.
Kwa kumalizia, una kitu cha kuambia vijana wenzetu ambao pengine sasa hivi wamekaa hawafikiri kufanya kazi yoyote zaidi, wanasubiri pengine itokee muujiza?
Hapana, kila mtu ana akili yake, na kuna mtu anaweza kukaa kijiweni Akijua labda anategemea uchumi sehemu fulani, atapata hela pesa sehemu fulani, au kabisa ategemea amekaa tu kijiweni. Kwa hiyo mimi hapo siwezi mtu kumshauri kwamba njoo apige kazi. Huenda labda kama ulivyoniona hapa, kuna mtu anaweza labda kana nidharau, ah, sasa huyu anafanya nini huyu? Lakini mwisho wa siku mimi kiniona labda na shilingi 10,000 nimekaa sehemu, anajiuliza ka pesa ametoa wapi huyu? Ila baadaye sasa ndo anakumbuka, ah, nimeona sehemu fulani anakanyaga tofali na anatoa tofali. Mimi ninavyoona tu labda siwezi nikasema sana mengi kwa sababu kila mtu ana mambo yake na hesabu zake kwenye utafutaji wake.
Okay. Kwa hiyo huna cha kuwashauri.
Ah, kwa shauri kila mtu ajishauri.
Kila mtu atumie akili yake.
Atumie akili yake afanikiwe kivyake. Maanake si unajua bwana, watu kila mtu ana hesabu yake kama nilivyosema. Mfano unaweza kaenda kama pale darajani, jana wamekaa tu. Hata shamba jana, mfano kama mahindi yamepaliliwa ila kwake hata hayapo ya mahindi. Unaona?
Sasa nakula nini?
Siwezi nikajua sika mtu yuko kwake.
Bwana, hatari sana.
Hiyo ni kazi.
Una cha kuongeza labda?
Cha kuongeza nadhani mimi naweza kushukuru sana hata serikali. Mimi sina kuongeza kwa kweli. Kazi yangu ndio hii hapa tunaifanya.
Bwana, shukrani sana. Sisi ni waandishi wa habari na kawaida yetu tunazungukia watu. Kama mna changamoto mnatuambia. Sisi kwa sababu tupo katikati hapa serikali, hapa mwananchi.
Ehe.
Kwa mwananchi ukiongea sisi tunapeleka kwa serikali.
Sasa.
Serikali ikiongea nayo muhusu mwananchi tunampelekea mwananchi.
Sasa.
Labda hamna changamoto yoyote?
Mimi changamoto siioni kwa sababu hapa mimi nilivyojiajiri. Changamoto itokee kama nilivyokuambia mapema. Mvua imenyesha. Hapa tayari ni hasara kwangu, naenda kufanya kazi sehemu nyingine. Kama kwenye shamba langu. Kwa labda jua likiwaka siku mbili siku tatu nakuja tena naongeza tofali kama hizi hizi zinazidi kufanyaje? Kwa nyingi.
Bana, mimi nikushukuru sana. Hebu malizia na majina yako tena.
Sasa mimi yangu naitwa Niyonzima Wycliffe.
Niyonzima Wycliffe amemaliza hivyo, na mimi ni Uncle G, nyuma ya kamera yuko Mwafrika. Na sisi kama kawaida, hawa ndo ndugu zetu, hawa ndo jamaa zetu, hawa ndo marafiki zetu, hawa ndo watu wetu. Kwa hiyo endelea kufuatilia vipindi ambavyo vinapatikana hapa